Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu.
Mafundisho ya leo yanaenda kutoka katika kitabu ya Zaburi 112. Tunaenda kujifunza katika maandiko matakatifu ya Zaburi 112. Tuone ya kwamba yale Mungu mema alikuwa anataka watu wako wamtendee kupitia mtumishi wake Daudi. Tuone yale Mungu alikuwa anataka watu wake wamtendee na wakae katika utakatifu na kumwabudu Bwana katika roho yake na kweli, na baadaye matokeo itakuwa aje. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu uamuzi wa mwanadamu wa leo ndio matokeo ya kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukitenda mema, uamuzi wake itakuwa mwema. Ukitenda maovu, wa matokeo ya kesho yatakuwa maovu. Kwa hivyo uamuzi wako wa leo ndio matokeo ya kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hebu tutafute huyu Yesu Kristo usiku na mchana, tukimchuliza matendo yetu yale tunayotenda mbele yake, na matendo yetu yakuwe mema machoni mwako, kwa sababu katika maandiko yaniambia Mungu hutenda mema kwa wale wanaotenda mema. Haleluya. Kwa hivyo Daudi akasema Mungu hutenda mema kwa wale wanaotenda mema. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika hali Daudi vile alinena, alikuwa ananena katika kiroho. Na kuna jinsi alipokuwa anamtumikia Yesu, alikuwa anatumikia katika njia zake zikuwe kamilifu machoni mwake, ndiye apate kutenda mema asije akaingia katika majaribioni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo alikuwa analia moyo wako usije ukaingia katika majaribio. Kupitia Yesu Kristo yeye akapata kuokolewa na kukombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza kuwa wewe dada umeokoka ama ndugu, lakini hujakombolewa. Ni wengi wameokoka kati ya milioni 1, lakini ni wachache wameokoka na kukombolewa. Nasema hivi nikimaanisha nini? Ndio wokovu ulio nao kwa sababu ulipokea wokovu kupitia jina la Yesu Kristo, lakini ukasahau kufuata sheria na amri za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wokovu bila neno ni upatili. Kwa hivyo ukitaka ukae katika wokovu ukamilike na ukombolewe, lazima usimame na neno. Na hii neno itachenga wewe na ndugu yako yule aliye karibu, ama na rafiki yako yule mnaotembea na yeye, ili apate kubadilika. Kwa hivyo wacha neno litakaopanda ndani yako libadilishe rafiki wako, libadilishe mume wake, libadilishe mtoto wako, libadilishe ndugu yako, libadilishe hata jirani pia. Ndio nasema ya kwamba wengi wameokoka lakini bado hawajakombolewa. Kumaanisha hawajakombolewa ni nini? Wamekaa wakisema tumeokoka lakini hawatimizi amri za Bwana. Kwa hivyo ni vizuri ukikaa umeokoka, ni vyema ukombolewe utumize hizo amri za Bwana, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba ukivunja moja umevunja sote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukae katika nuru, na wakati tunaowakisha taa yetu tusiziweke chini, tuweke juu ili kila mtu apitao aone mwangaza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mwangaza inatakikana Yesu Kristo atuangazie. Akileta mwangaza mwema kwako kila mahali upitapo, utaitwa mbarikiwa, utaitwa mwenye ushindi, utaitwa mwenye baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukiweka chini mwangaza isipokuwa huko, hatutaonekana tunatoka wapi, tunaelekea wapi, kwa sababu tutakosa mwelekeo wa Yesu Kristo. Na Mkristo mwema ifai ukose mwelekeo wa Yesu Kristo. Ukiwa umeokoka unaachana yale maovu, unamrudia Bwana. Ukimrudia Bwana, ukisimama vyema katika wokovu wako upate kukombolewa, lazima usome neno. Kwa Kwa hivyo bila neno ni kazi ya ubatili. Ndio kwa sababu tuliachiwa hii neno ipate kukamilisha wokovu wetu. Ukisema hii neno utatenda maovu. Ukisoma hii neno kila wakati utadhulumu mtoto wa jirani wako. Ukitenda hii neno utafitini mwenzako kazini. Ukisoma hii neno utaasi mbele ya Bwana, kwa sababu utaogopa kutenda yaliyo maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, tutafute njia ya kumwabudu Bwana katika roho yake na kweli tukisoma neno. Bwana Yesu apewe sifa. Usiseme ya kwamba sina wakati wa kusema neno. Hakuna wakati itakutafuta wewe ndio usome neno. Wewe ndio unatafuta wakati wa kusoma neno. Ndio chue kutambua siri za Yesu Kristo. Ndio chue kutambua siri za watumishi wale waliosimama katika neno. Walitenda nini ndio wakafaulu katika utakatifu wa Yesu Kristo. Kwa hivyo lazima ukuwe na hii Biblia na ukuwe mpole kama Biblia, huenda katika njia zilizo kamilifu na takatifu za Bwana. Lakini bila kusoma hii andiko matakatifu, utajua Mungu wetu anataka ufanye nini. Utajua ya kwamba kufanya hivi ni kuwazi. Utajua kutofautisha yaliyo mazuri na yaliyo maovu. Lakini neno litakuangazia na kila mahali unaenda utamtambua huyu Yesu Kristo. Kipata mwenye ako na shida utaguswa. Kipata mgonjwa amelazwa mahali utaguswa. Kila mahali anaenda sio lazima umweke katika hali ya kifedha, lakini unamwombea na Mungu anafungua njia. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wengi wanadamu tunafikiri kupeana pesa ndio kusaidia. Sio pesa yenyewe inaweza kusaidia mwanadamu. Ile maombi nitayo kuombea inaweza kukufungua na kukuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo watumishi wa Bwana wamewekwa kwa ajili ya kuombea na kuwainua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wako mahali pale kwa ajili, waliwekwa kwa ajili ya kuwaombea na kuwainua, ili Mungu afungue milango na baraka mbele yenu ndio mpate kufanikiwa. Kiwa hata ulikuwa umelazwa hospitali ukiwa unaituswa milioni ya pesa, Mungu anaenda anagusa yule ako nayo, anafunguliwa kukulipia. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo huyu Yesu Kristo ni mwaminifu kwa wale walio mwaminifu. Kwa sababu katika maandiko ya Zaburi 125 ananiambia, Daudi akanena akasema, "E Bwana, tenda mema kwa wale wanaotenda mema." Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha tuangalie tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Katika ulimwengu wa dhambi tunakaa, iko na mambo mengi. Kwa sababu iko na mambo mengi imewekwa mahali pale kwa ajili ya wakati, ili watu wa Mungu wapate kuchungwa, waonekane wako vipi. Mahali pale umewekwa kwa ajili ya sababu. Usichokahangaika useme Bwana, nimekaa katika imara yako, nimekaa nikiomba, nimekaa nikitoa. Hapana, ambia Bwana nakushukuru kwa kila jambo unayokutana nayo. Ndugu anaweza kukataa, dada yako anaweza kukataa, wazazi wako wanaweza kukataa, majirani wanaweza kuinuka juu yako, marafiki wanaweza kukuinukua wale mlikuwa mnakula nao na kukulala nao, lakini Bwana hatakuacha ikiwa wewe ni mcha Mungu na mwaminifu. Kuna yale yanayokuja kwa ajili ya kutia nguvu katika safari ya wokovu. Kuna mambo yanayokuja kwa ajili ya kutia imani. Wengi wamepungukiwa na imani wakiwa katika safari, lakini nakuhimiza mpendo ya kwamba usikumbukiwe na imani kwa ajili ya shida. Mungu akuchuapo vile alijua Yeremia akiwa katika tumbo la mama yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye kutambua kabla hujainama na kumuita. Anajua kwamba yule ananiita kwa asili ya sababu. Anajua yule anaenda kuninama kuniita kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo wacha sisi zote tumuite kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Usiku na mchana utokapo muite Bwana, kwa sababu ni mambo mengi yanayotokea katika ulimwengu wa dhambi. Na siku yako na kurudi kwako hakutambuliki wakati. Kwa hivyo ile dakika ulio nayo mpendwa, wacha kuiharibu. Tenda yaliyo mema, ndio Bwana atende mema kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika maandiko ya Zaburi 115, 112, tusikie vile maandiko yanatuambia. Maandiko yanatuambia, haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakula hodari duniani, kizazi chenye adili kitabarikiwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Daudi akasema, heri yule mtu ambaye amchuaye Bwana na anapendezwa na yale maagizo Bwana aliweka kwa wanadamu ili wapate kuyafuata baada ya kuokoka. Unajua wakati wana wa Israeli walikuwa kule Misri, hawakuwa wanajua kutambua mema na mabaya. Walikaa mahali pale kujua ya kwamba vaino yao iko mahali pale, wasipofanya bidii ama ile kazi ngumu hawatakula wala ukula. Lakini kwa chini Mungu wetu ni mwenye huruma na neema kubwa sana. Yeye akamtuma mtumishi wake mahali pale apate kuwakomboa na kuwatoa katika ile nchi ya Misri. Inaweza kuwa uko na vita na mhangaiko usiku na mchana. Unawaza utafanya nini? Utapona lini? Utatoka mahali uko lini? Utapata kazi lini? Utakaa salama lini? Lakini muite Bwana. Yeye uitika na yeye ukucha wakati ufaro. Usimwekee majira ya kucha kwako, lakini mwambie Bwana yote na kutukuza kwa ajili unastahili. Yeye ndio muwasa wote, yeye ndio mfalme wa wafalme. Yeye ukucha wakati ufaro, na yeye ukucha vile wewe utakapomuita. Tumuite katika imani na katika utulivu na katika uvumilivu, tukimuongojea. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona Daudi akasema, ili wale wanaomcha Bwana wanapendezwa na maagizo yake. Na ndio maandiko atuambia kwamba wao wasaa wake, watoto wake watakuwa wabarikiwa duniani. Na pia watakuwa wenye hodari katika duniani. Wewe unapoomba mahali watoto wako wako, Mungu anawafunika na damu yake vile wewe unaomba. Ikiwa unaomba katika njia za kubarikiza watu wengine, Mungu ukumbuka wako mahali wako. Lakini ikiwa wewe unaomba katika njia sio ufurahisha Bwana, maombi yaenda vile unaomba kwa wako pia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maandiko yatuambia kwamba turudi nyuma, tuangalie katika hiyo maandiko, katika hii kitabu ya Agano ya Kale yatuambia ya kwamba Daudi akanena akasema, yeye Bwana utenda mema kwa wale waliotenda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona ya kwamba mstari wa pili watuambia ya kwamba wale wanao wao wasao wake watakuwa hodari duniani, kizazi chenye adili kitabarikiwa. Kwa hivyo vile wewe unaopokea huyu Yesu Kristo na kumuita, ndivyo hata vizazi vyako mahali weko vitapokea baraka. Ndio maombi yako ndiye tafunika wale watoto wako wako kila mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Vichisho unaompokea huyu Yesu Kristo na kumuita wakati unainama, kwa sababu yeye utambua fikira zetu na mawazo yetu, ndipo ataifanya kwako na kwa watoto wako. Kwa sababu maandiko yatuambia mstari kwa kwanza ya kwamba heri yule ambaye Bwana, heri yule anayemcha Bwana na wasaa wake apendezayo sana na maagizo yake. Kwa hivyo ikiwa wewe unapendezwa na maagizo ya Bwana, wewe ni mcha Mungu. Maagizo hii ya Bwana inamaanisha nini katika maandiko? Yamaanisha ya kwamba lazima usike ile sheria zake. Usiue, usizini, usishuhudie uongo, usifanye yaliyo maovu mbele ya Bwana. Ikiwa wewe unaosika hiyo maandiko ya maneno yale inaandikwa katika maandiko, kizazi chako kitakuwa kibarikiwa. Lakini ikiwa wewe utaenda kinyume za ile maagizo ya Bwana, hata kizazi chako hakitabarikiwa. Maandiko inasema, sio mimi. Kwa hivyo sisi wanadamu tujue vile tunaomwendea huyu Yesu Kristo. Tusije tukamwendea kwa ajili ya wakati ama kwa ajili tunahitaji vitu fulani. Tumwendee ya kwamba hatutamwendea tena. Tumuombe ya kwamba tunahitaji kuishi ndani yake. Liwe wakati wa mateso, wakati wa vita, wakati wa kilio, tumwabudu huyo Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ichalisi mandugu zako, madada zako, wazazi wako watanena nini na marafiki yako juu yako. We kaa mnyenyekevu, dumu katika neno, Mwito usiku na mchana. Yale unaoomba mema katika ulimwengu wa dhambi ndiye nafunika watoto wako mahali wako. Kwa hivyo ukiomba yaliyo maovu kwa ajili ya jirani yako, kwa ajili ya rafiki yako, hayo itaenda pia kwa watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka utende mema, tendea rafiki yako mema. Ukitaka baraka, bariki hata mwenzako pia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. 3 mstari ya 3 yatuambia. Kwa hivyo wale wanaomcha Bwana kufuata maagizo yake, ya 3 inatuambia hivi: nyumbani mwake mnao utajiri na mali, hawezi akapungukiwa. Sio utajiri wa muda, ni utajiri wa kudumu. Bwana Yesu apewe sifa. Atikuye kwa yule anayefuata maagizo ya Bwana na kutenda yaliyo mema, nyumbani mwake mnao utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna utajiri na mali na haki yakaa milele kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni mcha Mungu. Huyu yule ni yule anayefuata sheria ya Bwana bila kulegea, bila ubaguzi, bila kuchocheana. Huyo ndiye atakaa milele katika baraka, katika hema la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sio zile baraka za muda, lakini ni baraka za kudumu. Hata utakapopita mahali popote endapo, wanasema wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Wakati Ibrahimu pamoja na Sara waliotenda mema mbele ya macho ya Bwana ama katika madhabahu, waliitwa wenye haki na waliitwa wenye baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi kama wanadamu, Mungu hutuchunguza. Anajua ukipeana hii mfuko umepeana katika njia gani. Anajua ukipeana sabuni umepeana na njia gani. Kwa hivyo kabla ya chochote, yeye utazama moyo wako. Katika ushuhuda, ufungua wale walio machera, ufungua wale walio wagonjwa vitandani, ugusa wale wanaohuzunika kwa ajili ya maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo Daudi akasema, tukiwa tunafuata hii maagizo ya Yesu Kristo na kumcha Bwana katika nyumba zetu, tutakuwa matajiri na kuwa na mali mingi na haki yakaa milele ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kunyang'anya, sio kudhulumu, sio kwenda kinyume ndio pate mali, sio uwe ndio pokee hiyo mali, sio danganya ndio pokee hiyo mali, lakini katika njia za haki. Baraka zinatoka kila sehemu ine ya nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ine atuambia, nuru huwasukia wenye adili gizani. Anafadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesa, atengenezaye mambo yake kwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Heri yule anaye kukopesa kwa haki, kwa sababu maandiko yatuambie heri atendaye fadhili na kukopesa, atengenezaye mambo yake kwa haki. Yaani kila jambo unaofanya sio kitu ya kunyang'anya. Kila jambo unaotenda ni kitu ya haki. Kio kienda kusudia ukiwa zaidi ya mwingine, usije ukachochee ukafunika mwingine ili akupende zaidi, lakini unasimama na haki ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wengi wakitaka usaidizi kutoka mahali, wanaenda wakipomoa wengine ndio wapokee usaidizi. Lakini maandiko yatuambia atendaye haki na haki itadumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hata wale wenye haki wakiwekwa katika hali ya wale wako haki, nuru huangazia kila mahali waendapo, hata wakikutana na maovu na vita, hata wakiingia katika majaribio, Mungu huokoa. Kiwa mwenye haki, Mungu hukuokoa. Unaweza kupangiwa utauawa, utamaliza hii mwaka, lakini kwa ajili Mungu anakupenda sana, anakuondolea hayo. Inaweza kuwa wewe umepangiwa ya kwamba utadhulumiwa pamoja na nyumba yako, lakini kwa vile Mungu ni mwenye neema kubwa na huruma, ukuokoa. Kwa hivyo sisi Wakristo tusiache kutenda yaliyo haki na mema mbele ya Bwana. Kwa hivyo usitende maovu ndio kufurahisha rafiki yako. Usitende maovu ndio kufurahisha jirani yako. Usitende maovu ndio furahisha mke wako ama watoto. Tenda yaliyo mema ndio nuru ya Bwana ikuangazia. Hata ikiwa katika vita, shida, majaribio, nuru ya Bwana itakuangazia. Hata ikiwa utastakiwa kule kotini, Bwana atachitirisha akutoe mahali pale. Masaidi watakuja wakionekana waki 3,000, lakini wewe utasimama na Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. 6 yatuambia hivi, kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele. Haleluya. Mwenye anayetengeneza mambo yake kwa haki, kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele. Mwenye haki hata akifa atakumbuka. Takiwa ukiwaza tu useme fulani, hata akiwa vile Dorcas alikuwa na utumishi katika kanisa, ndio wakati alipolala waliomboleza sana, wakakumbuka yale alikuwa amefanya katika hema la Bwana. Wewe fikiria sana, wakati utakapotoka ulimwengu wa dhambi, watu watakukumbuka ukiwa ukitenda matendo yaliyo mema ama maovu. Kwa sababu maandiko hapa yaniambia kwamba kwa maana ataondoshwa kwama mwenye haki atakumbukwa milele. Mwenye haki atasaulika, atakumbukwa kisasi hata kisasi. Kila mahali watu wanaendapo wanakumbuka, wanatoa mfano wako. Wewe jiulize, je, wakati wewe utakaporara ama utakumbukwa yale matendo mema? Kwa sababu tunaambiwa wale watenda mema ndio watakumbukwa. Wewe utakumbukwa ulikuwa unafanya nini? Kawapatia mfano, Dorcas alikuwa anakumbukwa vile alikuwa anafarishi yatima, wachane, anatengeneza vitu katika kanisa, ndiye anapeana. Wewe utakuwa utaacha kumbukumbu katika ulimwengu wa dhambi ya nini? Tenda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Utakumbukwa na nini? Wewe tafakari hayo. Vile hii maandiko ya Zaburi yanatuambia, chifikirie sana, usiwe kwa ajili ya ukua katika ulimwengu, kuwa kwa ajili ya kuinulia Baba. Kwa ukijua kwamba wewe ni kiumbe cha Bwana, na vile hiyo kiumbe ya Bwana Yesu Kristo aliyokukufia inataka umuonyeshe kwamba ya kwamba alikufa kwa ajili yako. Wacha kuonyesha ya kwamba uko mahali hapa kwa ajili ya wakati. Uko mahali hapa yani kwa ajili ya kupitisha masaa. Onyeshana Bwana na niko na hapa kwa ajili ya kutukuza wewe. Na kutukuza kwa sababu ukombozi nilipokea kupitia wewe. Kama sio Bwana, sisi zote tungeangamia. Lakini kwa ajili ya huruma wa Mungu ndiye akamtuma mwanawe wa pekee, ndiye achakave kwa ajili yako na yangu. Kwa hivyo hii dakika tulio nayo ya kupumua, kwa sababu kuna wale wanahitaji wasikie kineno kama hili, lakini hawana mfahamu hospitali. Kwa hivyo kuishi kwako ni kwa ajili ya neema ya Bwana. Na hiyo neema ya Bwana ulio nao usije ukaiharibu. Kaa kama yule anayodumu katika neno. Kaa ukimchia Bwana ya kwamba yeye ndio mweza vyote. Ogopa Bwana kutenda maovu. Kuogopa Bwana kutenda maovu ni kupiga mwenzako vita ya baridi. Kumbuka ya kwamba vile ulipoumbwa uko sawa na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hata ogopa habari mbaya moyoni mwako, yu imara. Ukimtumainia Bwana, yule anayemtumainia Bwana hawezi akaogopa, hawezi akawa anasaka. Hata akisikia kifo inakuja leo kumchukua, anakaa tu akijua ya kwamba yeye Mungu amemuona. Ana relax, anajua Baba leo anakuja kunipumzisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ana wakati wa kushughulika ya kwamba Bwana leo anapumzika, kwa sababu anajua ya kwamba wakati wa kufanya ulimwengu kazi yake imeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mama mmoja alitolea ushuhuda kwa ajili ya mume wake wakati alipokuwa anaenda kuaga. Aliita watoto wake wote, Akamweka, akamwambia sasa nimekuachia hii familia. Na huyo mzee alikuwa kuhani. Akamwambia vile nakuachia hii familia uilinde na uilinde kanisa la Bwana. Na kumaliza kuongea akapumzika akiwa kwa kiti. Huyu alikufa na amani. Hakukufa kustruggle. Inatakikana watoto wa Mungu ukifo kifo kama hiyo. Sio kifo ya kustruggle. Sio kifo ya kuambia ya kwamba oh, kilio kiomboleza. Hapana, unakufa kwa amani kwa sababu unajua wakati imefika. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maandiko yatuambia kwamba Daudi akasema ya kwamba wanaomtumia hawataogopa wakisikia habari mbaya. Watasimama na neno kwa sababu wanajua neno itawaunua, watasimama na maombi, wamwambie Baba, sasa shuka na ukatende. Ikiwa sio wakati wako ukaondoe hii maovu. Ikiwa ni kikombe ya mateso unishindanie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hapana kusikia maovu unaanza kuhangaika. Unapigiwa simu unaambia mama ni mgonjwa, unapigiwa simu mtoto ni mgonjwa, unaanza kuhangaika. Hapana. Piga makoti umwambie Bwana, nakushukuru kwa yale yote ripoti imenifikia saa hii. Na vile wewe Papa umesema, Baba, nimepata hii ripoti. Najua huyu naambiwa ni mtoto wako. Na wewe ulinipatia kwangu kuwa baraka. Na wewe ulijua hii wakati atakutana naye. Nakushukuru Bwana. Ikiwa ni mapenzi yako itimike, lakini ikiwa ni majaribio na vita katika huyu mtoto muondolee. Umwambie Bwana, sasa naomba uteremshe nguvu za roho. Umalize kila kazi ya giza na umuinue mahali yako. Dakika tatu utapigiwa uambie mtoto ako sawa, mama ako sawa, ako sawa. Ndio nasema yule anayemcha Bwana aogopi akiwa anapokea ripoti mbaya. Yeye huomba na Mungu achia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo anayemtumania Bwana aogopi akisikia jambo baya. Kwanza anainama anamshukuru Bwana. Anamwambia ni asante kwa haya yote nakutana nayo. Asante kwa haya yote nimesikia. Sifa na siwaje kusema nguvu zinakuishia. Unamwambia sifa na utukufu ikurudie. Kwa sababu hii wakati nimepokea hii ripoti. Na vile imekuja kwangu, unipatie nguvu, unipatie imani. Unisimamishe. Nisije nikopoteza. Unajua wengi wakati wamepokea ripoti mbaya, imani inapotea. Ni uongo ama ni kweli? Mwambie sasa, naomba nirudishie nguvu na imani. Na mahali hiyo chambe imetendeka, ukaleta mwangaza mahali pasipo mwangaza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ikiwa Bwana alisikia maombi ya Daudi akiwa katika tundu ya simba, ikiwa yeye alisikia kwa ile Abednego na Shadraka na Meshaki walirushwa katika ile ziwa la moto, kwa nini wewe asikii yako? Enda ukawa umejichanganya. Ukichanganya hakuna maombi yatasikika. Na Mungu wetu hawezi akuachilia majaribio, inaweza kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo tukae tukukumbuka ya kwamba ukiwa unawaza mema, Bwana anakutendea mema. Ukiwa unawaza maovu, ujue shetani yako katika mbio na yeye ako kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Amestuka kwa sababu anajua wakati wake imeisha. Kwa hivyo anang'ang'ana hata yeye aenda kuvalishwa taji kule kusumuni. Kwa hivyo usilale ukisahau ya kwamba shetani yako kwa kasi yake. Lala ukijua kwamba wakati umeokoka umetangaza vita kati yako na shetani. Kwa hivyo lazima usimame na kusema katika maombi na kumuita Yesu Kristo ili akache akakuomboe katika mawazo na fikira, ili aingie ndani yako wakati unapomuita. Nguvu za Mungu zisuke ndani yako, sikapenye njia mahali pasipo na njia. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wako umethibitika, hataogopa, hata waone watesi wake wameshindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mwenye ameitwa, mwenye akona ujasiri, mwenye anaomcha Bwana, wakati anaosikia ya maovu, moyo wake utatibika, hataogopa, Hata awaone watesi wake wameshindwa. Mpaka aone watesi wake wameshindwa. Mpaka aone maadui yake wametawanyika. Kwa hivyo mwenye anaomcha Bwana na kufuata maagizo ya Bwana, kuna siku ataogopa. Hata akisikia ya kwamba ameongochewa watu 1000 wanataka kumpeleka kule kotini na kumstaki, hataogopa. Atajua ya kwamba yule anayosimama na yeye ni mkuu wa kuliko wale 3000. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia yeye hataogopa mpaka aone watesi yake, maadui wake wameshindwa. Kwa hivyo ukisikia kuna vita mbele yako, usitikisike mpendwa. Usiogope, usihangaike utafanya nini. Kazi imeisha. Naweza kuwa ni kazi imeisha. Usiogope ya kwamba atasomesea watoto nini. Usione ya kwamba atalipa nyumba nini. Muombe na muongoje Bwana. Omba mpaka Mungu atende jambo. Omba mpaka atende jambo. Wacha kuomba siku mbili unaona umechoka kuomba, unaona maombi yako haijibiwi. Kiwa maombi yako haijibiwi, jichunguze. Tunaambiwa kabla hatujaenda mbele ya Bwana tujichunguze. Wewe sio ukamuita Bwana ukiwa umechanganyikiwa. Wewe sio ukamuita Bwana ukiwa umejichanganya. Muite Bwana ukiwa umewaosa mavazi yako ndani na nje. Ikiwa wewe umeamua hii safari, ripo zisapo nitakaa pamoja nawe. Iwe mateso, iwe magonjwa, iwe vita, tasimama katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio maandiko yatuambia hataogopa mpaka aone watesi wake maadui wametawanyika. Kwa hivyo usiombe wiki moja uone ya kwamba maombi yako haisikiki. Chioji kwanza waambie Bwana. Najua wengi tunapenda kumshukuru Bwana wakati tunakula na wakati tumepokea baraka. Hatumshukuru wakati tuko na vita. Hiyo ndio baya wanadamu. Yaani yale Mungu atatunenea mema ndio tunashukuru. Hatuwezi tukashukuru Bwana kwa yale yote tumepitia. Tunamwambia Kristo, wewe unastahili kupewa sifa kwa sababu ya kunipatia nguvu ya kukaa katika hii vita. Mshukuru Bwana wa kila wakati. Ndiye atakutambua wewe ni mcha Bwana ama ni mtaka kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu alimshukuru kwa wakati hata ikiwa alikuwa katika hali ya mateso. Hakuna wakati alimkana. Ichalisi waliongea nini juu yake, hata bibi yake akaamua mtusi akufe, lakini yeye alisimama katika neno. Na wewe simama katika neno mpaka uone maadui wako watesi wameshindwa. Kiwa walikufunga usifaulu kazi, wewe omba ya kwamba utaomba tena. Omba ushindi kuomba mpaka uone wameshindwa, umeingia katika hali ya kazi. Ikiwa ni watoto waliofungwa usije kupokea watoto, wewe omba mpaka wakati Bwana atanena nawe. Ikiwa ya kwamba umefungwa usiolewe ama kupata ndoa, wewe omba ya kwamba utaomba tena mpaka wakati Bwana atajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusiombe muda kidogo tuanze kulalamika Bwana ni kutoa tunatoa. Bwana, omba ya kwamba utaomba tena. Ambia Bwana sasa nakuja kwako na kuamusa uonekane kwangu. Wale ni nani wanaoomba wakasikika? Danieli aliomba, Bwana akatenda. Abednego na Sedeki aliomba, Bwana akatenda. Ezekieli aliomba, Bwana akamjibu. Wewe ni nani usipojibiwa? Uliza Bwana, mimi ni nani usiponimjibu maombi yangu? Kiwa ni dhambi, nimeasi, nimeenda kinyume. Kiwa nimedhulumu mjane yatima, niambie. Kiwa nimeenda kinyume cha mapenzi yako, niambie. Naomba nibadilishe mpaka ukajibu maombi yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usikae kwa ajili ya wakati kupumzika, wakati ifike kesho aende kazini, lakini ambia Bwana, hii wakati nataka unijibu. Ni kwa nini haya yote yanaenda hivyo? Ni kwa nini haya yote yanaenda hivyo? Papa nitendee. Ukiamua utatendewa tena. Kumaanisha ya kwamba yale ulipokuwa maovu utaiondoa kabisa. Tuache kumpapasa papasa Yesu Kristo. Kwa sababu yeye Yesu Kristo sio wa kupapaswa 50-50. Wengine tunamweka kando. Tunamwabudu 70%, tunamwabudu 30%, 70 tunakalia. Hiyo hakuna baraka itaandamana pamoja nayo. Hutaona nuru ya Bwana Ukiwa katika vita gizani, utaona watesi wako wameshindwa, utang'ang'ana, utakuwa na maisha ya kustruggle. Ndio chakula utapata na kitaisha, lakini hakuna chambo utafanya, utastruggle in your life. Lakini ambia Bwana, na kwa nini nakaa katika hii maisha? Nataka maisha yangu ibadilike, yakuwe makamilifu mbele yako. Nataka mimi nikuje kwako pamoja na nyumba yangu wakutambue. Joshua alisema nitakutumikia mimi na nyumba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia Bwana sasa usuke na ukomboe nyumba yangu. Nataka nikuone nitokapo niingiapo, uonekane kila mahali. Kwa hivyo lazima wewe ukue barua iliyo njema inayoweza kusomeka. Kila mahali unaenda uitwe mbarikiwa. Ukiwa kuna kikwazo ukiachane, ambie Bwana unifuate. Ikiwa kuna yule anayeleta kikwazo mbele yako, jitenge nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia uombe mpaka watesi tawanyika. Kuna jambo lisilowezekana mbele ya Bwana. Ukiwa umesafisha mavazi yako ndani na nje, ikiwa umeamua kumfuata Yesu Kristo, hakuna jambo lililo ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hakuna jambo lisilowezekana mbele ya Bwana. Enda kawa wewe ndio utaamua katika hiyo safari. Enda kawa ni wewe utaamua safari. Hakuna jambo lisilowezekana. Mwite na yeye ataitika. Nakumbuka wakati nilipoitwa, Shetani alikuwa anavita kwangu sana. Lakini niliambia Bwana unisaidie ili hii vita ni yako upigane. Nilipokuwa naomba usiku na mchana, yeye uniletea maandiko naongea na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ukuwe makini sana wakati Bwana anapoongea na wewe. Utambue ni roho ya Bwana ama ni roho mtaka kitu. Wakati nilishindi Bwana sana, nikafunga nikamwambia Bwana, sasa nataka utembee pamoja nami. Mimi nataka roho Bwana anitumikie, na maroho sio yako isinitumikie kamwe. Wakati niliporara usiku, nikaletewa mganga mmoja, na mganga akatokea na akanisabia. Baadaye nikasikia sauti, baadaye madawa aina ya madawa ikateremshwa kwangu ya kienyeji. Nikasikia sauti inatokea, wewe ukiwa na hiyo madawa na ukifanya hiyo kazi utatajirika sana. Niliamuka nikaambia Bwana, hakuna wakati ulikuwa Mungu wa miungu. Najua ya kwamba hii sio sauti yako imeonena nami, na sauti kutoka baharini kusimuni ya wachawi na waganga nimeikataa in the name of Jesus. Nataka usikie sauti yako, na hata saa hii hizo sauti zisio zako nimezifunga mpaka wakati utaporudi. Na nilizisabia. Kwa hivyo yule anayepokea Roho Mtakatifu achunge sana. Usije ukachukua maroho ya baharini uanze kuyatumikia. Usije ukachukua maroho ya waganga uanze kuwatumikia. Hata mganga utoa unabii. Lazima uchunguze ni roho gani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata shetani utabiri. Hakuna uchizi, anajua Wakristo wengi wanatumia Biblia. Na yeye ataweza kukuambia yeye ni mwombaji anatumia Biblia. Lazima uambie Bwana akupatie hekima na maarifa ya kutofautisha aliyo wa Mungu na sio wa Mungu. Wengi wamepotea katika hiyo njia kwa sababu hawajaitiza hekima, hawajaitisa hali ya kutofautisha roho wa Mungu na sio wa Mungu. Wanapokea tu. Mkumbuka hapo awali niwaambia hata shetani ako kwa kasi, anatafuta wafuasi, anaweza kunena nawe akuambia enda kwa babu fulani, ingia kwa Miriam mfanye hivi na hivi, hawataendelea hiyo kazi. Au nani unafaa kwa sababu unataka kuitumikia. Ukitoka kwa Miriam unaacha vita, unaona ni roho wa Bwana anaongea na wewe.
Roho wa Bwana sio wa fujo na sio wa vita. Ukiona umeingia kwa fulani kutoka vita na kuwa uende uiname sana umuabudu Bwana na umuombe kwa imani. Usichokatimikie useme ya kwamba umepokea roho wa Bwana ndio Yesu Kristo, kumbe sio roho wa Bwana, ni roho mtakachafu na roho mtakakitu wa kumaliza walio wa Mungu na watumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Wakati nilipomaliza maombi kule mlimani, nitua pande ya Meru, tulikutana na mzee mmoja wa miaka 90. Alikuwa nabii na alikuwa ameteswa kwa muda mrefu. Mzee aliponiona akaniambia, msichana wangu umekuja. Hiyo ndio China aliponiita. Nilipokaa mahali pale katika hali ya maombi, nilipokea sauti. Nikamwambia Bwana, ikiwa ni wewe umenenea nami, nataka hii Biblia ikuwe maji. Kwa sababu najua wakati Roho wa Bwana anaofanya Bwana anaweza kutuma kwa vita na umaliziwe kama wewe hujatambua ni Roho gani anayekutumikia. Haya, nikamwambia Bwana, mimi ni mtumishi wako, umetuma mahali pale. Na mahali unituma kuna vita. Na mahali kule kuna vita, nataka ukiniletea alama fulani nijue ni wewe umenena. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilifanya huduma baada ya wiki moja, alinionyesha kumbe ni yeye amefanya haya yote. Kiwa ulienda kuombea watu wa kuua, usipochunga sana utarudi na roho ya kuua. Kiwa unaenda kuombea watu wamerukwa na akili, usipochunga sana utakuja kwa nyumba yako uko na akili. Lakini kumbuka kitu moja, mama, nilimwambia nipatie hekima na busara na uerevu ya kutambua wewe ni wewe unaonena nami ama sio wewe. Nataka alama hii, nataka alama hii ya kuniambia sasa ni wewe umenitokea. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Mungu ukimuita, wacha kusema namuita Bwana hata sikika. Inategemea vile wewe unamuita. Labda unaweza kuita hiyo Mungu wako kwa ajili ya wakati. Unaweza kumuita Mungu wako kwa ajili ya upokee kitu fulani. Wakati wa kupokea hiyo kitu, hata jirani yako hawezi kukaribia. Hata ndugu yako ukimuona unamuona sio mtu. Hata rafiki yako ukimuona hata msahau mlikuwa na shida na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi tunaomwendea huyu Mungu, tunamwenda katika hali ya hekima na maarifa na utaratibu. Mwambie Bwana katika huduma ama katika njia zangu nayo tenda katika marako, unipatie hekima ili sinisije nikakwase rafiki, jirani, mpendo mwenzangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nilikuwa nanena nikisema ya kwamba hii vita utaishinda ikiwa utakuwa na hekima. Hii vita utaishinda ikiwa wewe utaamua safari. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka hapo mwanzo nilisema yale utakapoambia Bwana na yale ni yale uzao wako itakutana nayo. Ikiwa utakuwa mtu wa kubarikiwa, hata uzao wako mahali wako watabarikiwa. Ikiwa wewe ni mtu wa kulaani, hata wako mahali yako ataraniwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ikiwa utaangalia mtoto kama huyu, mwambie Baba umbariki kila mahali aenda apate kufunguliwa. Hata wako mahali yako hata akiwa amefungwa atafunguliwa. Ikiwa ukimuona unakuwa na chicho unaanza kumekemea na kunena maovu juu yako, hata wako mahali yako atanenewa maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Tujue vile tunaomkaribia huyu Yesu Kristo, tusije tukakose hekima na maarifa ya ukaa katika Kristo. Lazima tukae na hekima na maarifa, tukae kwa maombi bila kuchoka. Tuzidi kumuomba mpaka maadui yetu wadisabie. Bwana Yesu apewe sifa. Roho zilizo mbovu zinazokuandamana wewe na nyumba yako zitaondoka in the name of Jesus. Lazima siondoke kwa sababu Bwana amekujaza, amekuinua. Kwa sababu kila mahali unatangaza usalama. Lakini wakati unaotangaza usalama Kuna wale wanainuka juu yako watatawanyika waende katika njia saba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye ni mwaminifu, usichoke kuomba mpendwa. Usilale usingizi ukisema umechoka. Usisema nitajitia kitanzi. Lakini mwambie Bwana, mimi ni wako. Unastahili kupewa sifa. Kwa yale yote nimepitia, nimesema ni asante. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaacha kukutukuza kwa yale yote nimekutana nao magumu. Wacha jina lako liabudiwe na kuinuliwa sasa hata milele. Lakini Baba, unajua yote nilikuwa naenda kukutana nao. Naomba upenye njia mahali pasipo na njia. Ikiwa ni kifungo na kiharibu in the name of Jesus. Bwana atasikia, kwa sababu atakapoangalia moyo wako hataona yu mkamilifu, yu msafi, unapokea wengine katika njia ya wokovu na njia ya unyenyekevu. Wewe ulipisi ovu kwa ovu. Wewe unaomba mema hata ikiwa wanainuka maovu, wewe unaombea mema. Yeremia akauliza, Bwana, kwa nini wale watenda maovu wanafanikiwa katika njia zao? Bwana alimjibu nini? Soma katika kitabu Yeremia ujue Bwana alinena na yeye na nini. Kwa hivyo usione wale wanaokuinukia wanafanikiwa katika njia zao. Kumbuka ya kwamba chuma yao iko motoni. Kwa hivyo usiache kuabudu Bwana, kumuinua na kuomba baraka kwake, kuachilia na kupiga vita. Wewe muombee baraka, mwambie aishi milele, ndiye aone wakati Bwana atafungua baraka zako, nani atasudia? Atako borara, kumbuka we mpendwa, nani atasudia? Atakapoona umeinuliwa mahali unaenda, nani atasudia? We mwambie Bwana mweke. Ajue wakati atakapofika utainuliwa, atajua ya kwamba Bwana ako. Kwa hiyo kuinuliwa kwako kutambadilisha ikiwa ni wa kubadilika. Kuinua kwako kutambadilisha ikiwa yeye ni wa kubadilika. Lakini wapendwa, kumbuka hivi, kuna jehanamu na paradiso. Jehanamu inakuja kwa wale waasi watenda maovu. Kuna wale wametiwa roho kama ya Farao, hawataki kubadilika. Wako mahali pale kwa ajili ya sababu. Wako mahali wa pale wamewekwa, hata Shetani na yeye ako na wafuasi wake na ako katika kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio wanafunzi wa Yesu wakati walipokuwa naye waliona ngano imechanganyika na magugu, wakasema waende wang'oe. Waliambiwa uachane mpaka wakati nini? Itakapofika. Kwa hivyo usihangaike ukiona ya kwamba mwenye ulikuwa unasaidia, mwenye ulikuwa unakula na yeye wakati wa shida, sasa amekuinukia. Ambia Bwana ni asante. Haleluya. Omba mpaka ya kwamba utaomba linena. Maandiko yatuambia tuombe mpaka tuone watesi wetu wametawanyika. Na waombe waishi wakiwa wana unainuliwa. Kwa hivyo sikujalizi mambo mingi. Usione ya kwamba Mungu amekuacha ama amekusahau. Zidi kuomba, zidi kubarikisha, zidi kutenda yali, usichoke kutenda yaliyo mema. Zidi kutenda yaliyo mema, zidi kumwombea baraka, eh? Mpaka wakati Bwana atajibu. Haleluya. Maandiko 9 yatuambia amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Ameamua na kuwapa maskini, na haki ya Bwana iweze ikapotea. Ikiwa wewe ni mwenye haki, maandiko ya mstari ya 2 yatuambia ukaa haki ukaa hata milele. Kwa hivyo hakuna mwenye haki anaweza kupungukiwa. Hata ikiwa vita, hata ikiwa majaribio, hata ikiwa unafika mpaka wakati unasema utafanya nini, hakuna haki inaweza kubadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia haki yake yakaa milele. Huyo ni mwenye kumcha Bwana na kufuata maagizo yake. Haki ya Bwana yakaa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Pembe zake itatukuzwa kwa utukufu. Uwezo wa Bwana utaonekana ndani yake. Watasema huyo ni mbarikiwa na yeye ni mcha Bwana. Amevumilia katika mateso, amepigwa vita, magonjwa yamekaa katika nyumba yake, amekaa akistruggle akisomesha watoto wake, amekaa hivi hivi, lakini mwishowe pembe yake itatukuzwa na utukufu. Bwana ataonekana wakati wa mwisho. Asiye haki ataona, asiye haki ataona na kusitikisa, atasiaga meno yake na kuyeyuka. Tamaa ya sio haki itapotea.
Wakati mwenye haki umesimama na haki ya Bwana ndani yako, maandiko ya kuambia asiye na haki atafanya nini? Mwenye ataona na kusikitika. Mwenye hana haki hataangalia huyo mtu nimetesa for so long. Watoto wake wamekaa wanamaliza kwa mwezi, wanaenda mara mbili kwa shule. Unapata kibarua siku moja, lakini anakuona ukiwa na afya, watoto wakiwa na afya, wakifika mtihani wanapasi na wanaenda wiki moja kwa mwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maandiko yatuambia asiye na haki ataona na kusikitisha, kwa sababu anaona yule mcha Mungu mwenye haki amefaulu katika njia zake. Atasiaga meno yake na kuyeyuka, tamaa ya wasio haki itapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo katika hii kitabu ya Zaburi yatuonyesha ya kwamba Daudi hutia nguvu kwa walio wanyonge, lakini huwaonya kwa wale wamemwasi Bwana na kurudi nyuma. Kwa hivyo ukitenda yaliyo haki, haki itaonekana mpaka milele. Lakini ukirudi nyuma, ukisema ya kwamba wewe umefika na kumbe safari bado. Maandiko yaniambia ya kwamba utasingisika na utasiaga meno yako kwa kuyeyuka, na honya ni ya kwamba tamaa wasio haki itapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema sisi tukae katika neno. Hii neno ndiye itatujenga wokovu. Usiwe kigeugeu katika safari ya Bwana. Ukifika kwa mzee wa kanisa unabadilika kwa sababu unataka yeye afanye vile unataka. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifika kwa sekretari unabadilika kwa sababu yeye unataka afanye vile wewe unataka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika hali ya safari ya wokovu inataka ukae katika neno, ndio neno litainua wokovu wako. Lakini wokovu bila nena umekufa. Uko mahali pale kwa ajili ya wakati, lakini uko mahali pale kwa ajili ya kudumu katika Kristo. Hebu wapendwa, tudumu katika Kristo. Tusikane mikono, tuombee sisi kwa sisi, kwa sababu kuni mmoja iwezi ikawakisha moto. Tuombee taifa, tuombee watoto wetu baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna jambo Roho Mtakatifu aliponena nami, aliniambia Esther, jua ya kwamba mwenye anaopigana na wale wanafunzi walio katika nabii amepigana na wewe. Kwa hivyo kila jambo Bwana akimurika, akionyesha sana, nitaomba atasikia. Najua yeye ukucha wakati ufaro. Waachilie, wabarikiwe, waende, baba na mama akose school fees. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia Bwana akanena na wanafunzi wake, akawaambia, wacheni hawa watoto kwa. Sijui kama wewe ukisoma hiyo maandiko na kufunza nini. Naweza kuwa umeelewa tofauti vile mimi naelewa. Huyo mtoto ukimkosea saa hii, baada ya 30 minutes anageuka, anasahau kama ulimkosea. Hata ukimuita mtume anaenda. Lakini mwana mtu mzima akikosewa atakuonyesha na kupanda, lakini anatafuta njia ya kukumaliza. Hata roho ya msamaha iliisha kwa Wakristo wengi. Ni ile anakuonyesha anakupenda, lakini hakupendi. Akagoma Judas kwako. Lakini kumbuka Judas wakati alipomsaliti Yesu aliamua kujiua. Na hizo roho sikuisha. Siko mahali pale Sakai ni siliisa, hapana, siko. Na Jacob na watoto wake walifanya nini? Tufanya tendo tukimuogopa Mungu. Chochote unaotenda na kuimisha, muogope Mungu. Ukimuogopa huyu baba ni kuogopa kutenda yaliyo mefu.
Kuogopa kutendea mwenzako maovu, kutendea jirani yako maovu, kutendea kudhulumu mtoto, muone mpende kama wako. Penda mfanyikazi mwenzako kama wewe, ujue ile karamu iliyokuandika ndiyo ilimwandika. Usicho ukamfitini ukamchochee kwa sababu hutaki afaulu. Kuna wengi brokers. Na maanisha aje nikisema brokers? Kuna yule anapenda akienda mahali pale kwa sababu alijua huyu atakuja kufaulu, anachochea. Unakwasa Kemunto kwa sababu alikuwa anataka kufaulu kwa huyu. Ndio Kemunto anaona kweli yule mtu ni mbaya. Mmenishika. Unamletea vikwazo. Kuna hizo roho. Na tukubali kuna hizo roho na tusikatande, yani tukae tukiwa wakamilifu na watakatifu. Tupendane sisi kwa sisi. Kama ni kiwete mpatie heshima yake. Kiwa ni kipofu mpatie heshima yake. Hata mwenye suti wakati anayekufa, wenye suti au mshiki. Ni watu gani wanaomshika? Ni wale mnasema ni walevi. Si ndio? Ndio wanaingia wanachimba ile kaburi. Kwani unakuja na trakta unachimba kaburi yako ya kukuingiza wakati wa kifo? Kwa hivyo iwe vile ilivyo, heshima kwa watu wote. Pendana kwa watu wote. Heshimu mtoto wa jirani yako. Heshimu mtoto wa jirani yako. Heshimu rafiki yako, mfanyikazi mwenzako kila mahali unaenda. Patie heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Bwana awabariki na wajazie.
My name is Adelaide Kemunto and I have a poem. Samson was a small boy. God gave him power, power. He was so strong. He killed a lion with his bare hands. He had no any weapons. Thank you.
My name is Doro Tarere and I have a memory verse. Luka 2:52 inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na mwanadamu.
My name is Nadia Nyabati and I have a memory verse. Ephesians chapter 6 verse 1, it says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for which is the first commandment with a promise."
Atenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa, ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa, ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa, ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa, ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa, ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa, ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
My name is Bifo Novila and I have a song. Nani atanipokea taji lako? Hebu badilika. Nani atanipokea taji lako? Twende kwa Baba. Nani atanipokea taji lako? Hebu badilika. Nani atanipokea taji lako? Twende kwa Baba. Nani atanipokea taji lako? Hebu badilika. Nani atanipokea taji lako? Twende kwa Baba. Vinginevyo kwenye vishusho, oh, taji linikosa. Twende kwa Baba. Vinginevyo kwenye vishusho, taji linikosa. Twende kwa Baba. Nani atanipokea taji lako? Hebu Atanipokea taji lako? Twende kwa Baba. Nani atanipokea taji lako? Hebu badilika. Ni nani atanipokea taji lako? Twende kwa Baba.
Name is Faith Kerubo and I have a song in Kiswahili. Pengine milimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno. Dhahiri sitakataa wito wake Bwana Mungu. Niko hapa, nitume niende leo. Niko hapa, nitume niende leo. Pengine milimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno. Dhahiri sitakataa wito wake Bwana Mungu. Niko hapa, nitume niende leo. Niko hapa, nitume niende leo. Bwana, ninaomba hivi leo uniongeze nguvu, kwa maana kamwe sijui wataka niende wapi, ila jambo moja ni hakika, wala sina shaka, unanitaka niende nikahubiri neno lako. Unanitaka niende nikahubiri neno lako. Pengine milimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno. Dhahiri sitakataa wito wake Bwana Mungu. Niko hapa, nitume niende leo. Niko hapa, nitume niende leo. Pengine milimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno. Dhahiri sitakataa wito wake Bwana Mungu. Niko hapa, nitume niende leo. Niko hapa, nitume niende leo. Kwanza nitaanza hapa hapa kwa majirani zangu, kwani nuru hii lazima kwanza iangaze karibu. Hatua kwa hatua, shinde nitasonga mbele, kadri uniwezeshavyo nilihubiri neno lako. Kadri uniwezeshavyo nilihubiri neno lako. Pengine milimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno. Dhahiri sitakataa wito wake Bwana Mungu. Niko hapa, nitume niende leo.
Yule wa kwanza kaongeza talanta tano, wa pili akaongeza ingine mbili. Aliyepokea talanta moja alimjia bwana wake na ile ile talanta. Yule wa kwanza kaongeza talanta tano, wa pili akaongeza ingine mbili. Aliyepokea talanta moja alimjia bwana wake na ile ile talanta. Talanta yako wewe ndugu, talanta ya Bwana Mungu uitumikie kwa wote. Usipoitumikia, utakuja kuangamia. Usipoitumikia, utakuja kuangamia. Talanta yako wewe ndugu, uifanyie kazi. Talanta ya Bwana Mungu uitumikie kwa wote. Usipoitumikia, utakuja kuangamia. Usipoitumikia, utakuja kuangamia.